Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wa Joy TV, jina langu ni Joy Elizabeth Mkama na siku hii ya leo tutakwenda kuangazia masuala mbalimbali ya kiulinzi na usalama katika eneo hili la Makabe, mtaa Kavimbilwa. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Ijapokuwa jitihada mbalimbali za kiulinzi na usalama kuweza kuchukuliwa na uongozi pamoja na wananchi wa Makabe B namba 17, bado kumeeleza kuwepo na changamoto mbalimbali zinazoikabili eneo hili. Baada ya jitihada mbalimbali kuweza kuchukuliwa pamoja na uongozi na wananchi wa Makabe B, bado uongozi pamoja na walinzi wameweza kulalamikia changamoto zinazowakumba katika ukusanyaji wa pesa, pia changamoto nyingine ambazo wanakutana nazo wakati wa kuweza kuimarisha ulinzi na usalama katika eneo hili. Na hapa napata saa kukutana na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na mjumbe wa eneo hili la Kavimbilwa, na haya wanayo kutuambia kuhusiana na changamoto wanazozipata kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama. Mjumbe, shikamoo.
Marhaba.
Habari za majukumu?
Salama.
Tunajua wewe ni kiongozi wa eneo hili la Mahenge na ninaamini kabisa kuna changamoto mbalimbali ambazo nakutana nazo katika kutatua swala zima la ulinzi na usalama. Tulisikia matukio mengi yameweza kutokea, kumekuwa na wizi katika eneo hili, kumekuwa na swala la ulaghai, ukabaji. Wewe kama kiongozi, baada ya kutatua changamoto hiyo ya kuweza kuanzisha ulinzi na usalama, je, ni changamoto gani nyingine ambazo unakutana nazo?
Tumeweka vijana wa kwetu ambao walikuwa japokuwa walikuwa ni wachache, tumeshindwa. Sasa tuweke ulinzi gani? Ndipo wananchi wakapendekeza kwamba kwa kuwa sisi wenyewe tumeshindwa, pamoja na kwamba na wale tuliweka vijana hao wengine nao tulishindwa, lakini tujikongoje hivyo hivyo, tuweke watu wengine ambao mbali na wale ambao ni vijana wetu. Hata kama tukiweka vijana wetu, wakati mwingine wanaweza kawa wanaingia kwenye lindo, mara wanaacha lindo wanakwenda kulala. Sasa tuweke wengine ambao ni wa mbali kidogo, ambao kidogo watakuwa tumewapa kazi ya kuweza kulinda kuanzia saa 12 hadi saa 12. Ndipo wakapendekeza kuweka Wamasai. Basi tukabidi tutafute Wamasai kwenye maeneo ambayo yanahusika. Tunasikia kuna makampuni ya Kimasai kule, tukatafuta, tukawa tumekwisha wapata. Ndio hao tulio nao sasa hivi. Lakini pamoja na kwamba hali ya usalama sasa hivi kwetu hapa ni nzuri, watu wanalala, wanaacha nguo zao nje, hata vyombo wanaacha nje, kwa sababu ya usalama kuliopo sasa. Sasa cha ajabu kinachojitokeza sasa hivi ni watu ambao aidha ni kiburi ama kisirani ama ni kujiona ama ni kitu gani hatujajua. Watu wengine hawataki kuungana na wenzao ambao wanaangalia maisha yao, yani wanaangalia maisha yao yasidhurike. Lakini sasa wenzetu wasiotaka kulipa wanajiona kwamba wao hawana chochote cha kuweza kudhuriwa. Ndio sasa hapo hali inapokuja ya changamoto. Hivi sasa kama unavyotuona tuko katika pilika pilika ya kutafuta hizi hela za kuwalipa hao Wamasai kutokana na wenzetu ambao wanatusaliti, ambao hawataki usalama uwepo, kwa maana kwamba tumekwisha waweka kwamba wao ni wanaokuwa pamoja na hao vibaka. Sasa ndio maana sasa hawataki kulipa hilo kodi ili kusudi ulinzi ufe. Lakini tunajitahidi hivi ulinzi usife, ili watu waendelee kuwa katika hali ya amani zaidi. Kwa kweli ulinzi sasa hivi watu wanausifia sana, hata mpaka kufikia kusifia kwa ulinzi ule kumekuja mpaka hata wenzetu majirani zetu, yani mashina ya wenzetu nao kutuiga sisi. Kuna nini nao wamekwisha anzisha ulinzi. Kwa mfano kama kwa George Makuru amekwisha anzisha naye ulinzi wa Masai, na wenzetu wa maeneo ya Luis nao wameanzisha, maeneo ya Goba huku nao wameanzisha kwa sababu ya ulinzi, baada ya kuona sisi tumefanikiwa kwa kiasi fulani. Lakini sasa wenzetu ambao wataki sasa ulinzi uwepo ndio wanaoturudisha nyuma. Ndio sasa tuko hapa kama unavyotuona makaratasi haya, tunahangaika, tunaacha kazi. Kuna wenzetu ambao tuliwachagua kufanya kazi za kutembelea kila nyumba, wamekuwa wakiingia kwenye majumba, wanatukanwa, wanadhahikiwa, unaona. Kwa hiyo ndio hali tulio nayo sasa hivi. Lakini hata hivyo, pamoja na ugumu huo, bado tutafanikiwa tu kupata hiyo hela.
Na tutafanikiwa. Na wale wasiolipa sio kwamba hawatalipa, watalipa. Na kama wasipotulipa sisi watalipa kwingine.
Sasa mjumbe, umesema kwamba mlikaa vikao mkajadili swala zima la ulinzi. Naamini kwamba jamii wanauelewa kwamba ulinzi ni nini na wanaelewa kwamba ni muhimu gani kuchukua hatua za ulinzi na usalama. Je, kwa wale wasiotaka kutoa pesa ni hatua gani ambazo zitaweza kuchukuliwa kisheria?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Wakati tunakaa hapa vikao, bahati nzuri tumekaa kama vikao 6 au 7 hivi. Na katika hivi vikao tumeshirikisha viongozi wa juu, akiwemo mwenyekiti wa serikali za mitaa, akiwemo OCD amekuja hapa, na akiwepo mhamasishaji. Kuna mtu ambaye anahamasisha kuhusu masuala ya ulinzi, na tukakaa hapa na tukaelezewa sheria na kanuni za watu ambao wasiotaka kulipa hizo hela. Sasa labda pengine wanataka kuona kwamba kumbe hii ya kutokulipa hela adhabu yake ipo. Sasa ni kweli hatujachukua hatua, lakini ndio sasa tunataka tuchukue hatua, na tunataka tuchukue hatua. Na leo hivi ninavyozungumza hivi, tunavyosimama na wewe, niko mbioni wa kwenda kule kituo cha polisi kwa ajili ya kupeleka majina, ili kusudi waone kwamba sasa kazi tunaifanya.
Shukran sana.
Kwa kweli toka zoezi hili limeanza, kwa kweli changamoto ni nyingi, lakini tunapambana mpaka kuhakikisha kwamba tunakamilisha. Kwa sababu katika mambo kama haya mnawekeana mikakati kwamba mchango unaanza tarehe 1 mpaka tarehe fulani, kama ni 30 au tarehe 25, lakini waga tunataka kusogeza au kurudisha siku 3 nyuma au 4 kwa ajili ya kupata zile siku ambazo za kukusanya. Lakini kuna baadhi ya watu kwa kweli wamekuwa ni wagumu, yani mpaka ukapate kuwagongea nyumbani kwao, kitu ambacho hakipendezi. Kama mlikaa kwenye kikao wote mkakubaliana, basi ni swala kwamba wewe tuma, na kwenye group lile kuna namba za kutuma pesa, tuma kwenye mtandao huu. Lakini mtu anakuwa hatumi, anangoja kwenda kugongewa. Kwa hiyo ni kero kubwa kweli. Tunaacha kazi zetu kama mpaka saizi mimi sijaenda kazini. Leo ni tarehe 29, kesho 30 watu wanatakiwa wapewe hela zao. Hela hatujakamilisha, inabidi kupita nyumba kwa nyumba kuanza kuandika hapa nini. Ni kitu ambacho tunajifanyia kwa kujitolea. Hatuna kwamba mtu anatulipa. Yaani hiyo yote ni kwa ajili ya usalama wa eneo letu. Umeona? Sasa lakini tukisema tuache tutazidi kuibiwa. Na hawa watu lazima walipwe. Kumbuka hapa siku mbili kulikuwa na mvua, wanakesha usiku, mvua, jua, mchana nini. Sasa leo uambie kwamba eti fulani hakutoa, ni kitu ambacho hakipendezi kibinadamu. Ne? Mtu anafanya kazi kuanzia tarehe 1 mpaka 30 apate mshahara wake. Ingekuwa kwamba tunatumia kwenye mashine, kwamba mashine network inasumbua hapo kweli, lakini kwamba hela inatumwa, ikifika mwisho wa siku tunatoa, tunawakabidhi wale watu. Hiyo ndio changamoto kubwa, kuwagongea watu na kuwakumbusha. Wakati mtu anajua kabisa sasa hivi mtu analala, anaamka salama. Zamani ilikuwa kitu hicho hamna. Nyumba zote hizi ziko zimechanwa nyavu. Nyavu zimechanwa kwa sababu ya kuiba simu, mara mtu anaiba anavuta suruali, yani mara anakata magrili, kuchukua TV, redio, atakachokikuta, wanaingia mpaka majikoni, mpaka mavyumbani, na mbaya zaidi wakikuta hamna, wanawafanyia mchezo mbaya. Haijalishi mama, baba au watoto. Lakini kwa kitu kama hichi tunashukuru Mungu tuko salama. Kero kubwa ni hiyo, watu wanakuwa wagumu mpaka umpigie simu. Sasa mimi napata wapi hela ya vocha? Napata wapi hela ya kuanza kuhangaika na wewe tena wakati natakiwa wewe utume hela? Mimi tena naanza kukupigia wewe wakati ni wajibu wako. Hiyo ndio kero kubwa kwa kweli. Yaani tunapambana lakini tutafika tu. Na katika mambo kama haya kuna sheria, tulikuwa na viongozi wetu wakatupa mwongozo, mtu akileta kwama kwama au sintofahamu, basi sheria ifate mkondo wake. Kwa kweli tunajibiwa majibu mabaya na majina mitaani tumeshapewa majina, kamati ya sumu, kamati ya roho mbaya, umeona? Lakini yote ni kwa ajili ya kuweka usalama eneo letu. Usalama si kwa faida yangu mimi, ni kwa faida ya sisi wote ambao tuko kwenye hili shina letu. Lakini kuna wawili watatu wanakuwa wanaona kama vile mna kula hela, unaona vitu kama hivi lazima vitokee. Ama anatufaidisha. Sasa mimi nafaidika na nini kwa mfano? Mimi sifaidiki na kitu kwa sababu nakitoa na wapa wale watu, na wangekuwa wapate wangelalamika kwamba mshahara tupati, lakini toka wameanza kupewa hakuna malalamiko kwamba hatujapata mishahara wetu. Ndio maana tunakuwa kifua mbele kupambana ili hawa watu wapate hela zao kwa wakati. Yaani isitokee kisingizio. Umenielewa dadangu?
Hizo ndo changamoto tulizonazo katika eneo letu. Watu hawataki kutoa michango kwa wakati, wanasubiri mpaka siku ya mwisho. Mwingine anakuambia mimi napata tarehe 15, wakati mwezi ushavuka. Sasa tarehe 15 mtu huyu Masai tarehe 1 anatakiwa apate hela yake. Ndio maana tunapambana kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe leo, na bado hatujakamilisha mpaka hapa unavyotuona hapa, na mjumbe tunazunguka na majina haya tayari mjumbe anayapeleka polisi. Hiyo ndo changamoto tulionayo.
Sawa. Umesema kwamba mnaacha siku mbili tatu, kwa mfano labda mmeanza kukusanya hela kuanzia jana, lakini pia mtawalipa hao walinzi pesa yao kesho kutwa. Je, sasa katika kupita pita hao wanaosumbua kutoa pesa ni majina yanayojirudia kila mara au inakuwa ni watu wengine?
Kuna majina ambayo yanajirudia na hapo ambao hawajatoa toka tumeanza. Toka tumeanza, huu ni mwezi wa 3. Hawajatoa. Umenielewa dada eh? Kwa hiyo yani sasa jana tulikuwa na kikao, wana kikao wote tukaweka maadhimio kwamba kweli sasa watu wameshakuwa ni sugu, lazima wachukuliwe ni hatua. Lazima sheria ishike mkondo wake. Kwa hiyo basi maisha ndio yanaenda hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Mpendwa mtazamaji wa Joy TV, nilikuwa nao hao viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na mjumbe wa eneo hili la Mahenge kuhusiana na changamoto wanazokutana nazo kuhusiana na kutatua swala zima la kiulinzi na usalama. Kaka, habari?
Mzuri.
Tunaelewa ni mlinzi wa eneo hili la Mahenge na ninaamini zipo changamoto mbalimbali unakutana nazo wakati wa malindo usiku. Je, kwa upande wako ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Ore ninche yiok naa kekira iltung'anak aaku ooworo nejing irkulie ende aare nejing irkulie ende.
Amesema pengine ni sisi tukiwa tukianza ulinzi, pengine tunakaa wengine huku, wengine wanakaa kati, wengine wanakaa mwisho wa mtaani.
Nekindim ainepu oltung'ani obo tende lijo meyieu meng'amaa yiok esidai nikiliki lekua pookin nikiponu atumo tenebo nikitumoki aikilikuana oltung'ani esidai.
Amesema pengine tukikutana na mtu kama tunaona mkorofi, tunawasiliana na wengine, tunakuja tunakaa pamoja na wewe mtu ambaye anakataa kutuelewa, tunajaribu kuja kuingiza vizuri kama atakuja kutuelewa.
Neeku ayieu naaji nanu najo kijoki naa siinche kulo tung'anak likirripito pee tenekinepu oltung'ani pee kinkilikuan aajoki kai iloito nchoo ieleza yiok amu tenemieleza yiok esidai nekindim aitau olarrabal sapuk ataa naa taata iltung'anak laa keera.
Amesema pengine tukikutana na mtu kama tumekutana naye kama ameona sisi yeye ndio mkorofi zaidi yetu, tukikutana wote naweza kuja kumuingiza vizuri, akishindwa kukaa vizuri naweza tukatoa ugomvi kubwa sana.
Neeku naa ina nanu aata nanu maata enkae changamoto kake ore tina naa sapuk.
Amesema mimi sina changamoto mingine mikubwa, ila hiyo na changamoto kubwa sana, maana ukikutana na mwizi kama mwizi haikimbia mtaani, kama ameenda kukaba sehemu pengine itakuwa ametuacha sisi, ila amekutana na walinzi wengine.
Asanteni sana. Mpendwa mtazamaji wa Joy TV, hao nilikuwa nao walinzi wa maeneo haya Mahenge wakiweza kutuambia mawili matatu ya changamoto wanazokutana nazo wakati wa malindo nyakati za usiku. Na hapa nitakutana na nchi watakuwa na haya kuweza kutueleza. Kaka, habari za kazi? Salama kabisa. Wewe ukiwa kati ya mwananchi katika maeneo haya ya Mahenge, naamini zipo changamoto mbalimbali unazokutana nazo kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama. Tumesikia kweli katika maeneo haya mmeanzisha masuala mazima ya ulinzi na usalama, mmeweka walinzi ndio, nasikia kuna michango, ni kweli ipo. Je, kama wewe mwananchi wa eneo hili, ni ushirikiano gani ambao unatoa kuweza kutimiza lengo hili?
Ushirikiano mkubwa kwanza ni kutimiza ambao kile kimewekwa kwenye maazimio ya kikao, na kikubwa ni michango, kwa sababu tunaelewa kwamba kipindi cha katikati hapo kulikuwa kuna wiziwizi umeingia ingia vibaka vibaka, kwa mpaka wameamua waheshimiwa viongozi kuweka masuala ya ulinzi na usalama, maana ni jambo zuri na kumetulia sasa hivi.
Katika kuhojiana na viongozi wamesema baadhi ya wananchi wamekuwa wagumu katika kutoa michango ile ya mwezi kwa ajili ya kuweza kuwalipa walinzi. Je, wewe unalizungumziaje hilo swala?
Huyo ni hajitambui, kwa sababu mtu kama anayejitambua na kitu ambacho walinzi wanalinda eneo lolote, afu unakataa kutoa hela ya ulinzi, hujitambui. Lakini kama unajitambua, maana yake huwezi kuacha kutoa hela ya ulinzi. Ya, sasa Utakuta kweli inawezekana, mimi sielewi, lakini inawezekana kweli wapo watu wengine ambao hawataki kutoa hizo hela, maana ndio swala ni la uongozi. Mimi siwezi kujua kwamba asipotoa anafanyaje na nini na nini, ila inasaidia, ulinzi upo na unasaidia kweli. Na hata hicho kiwango chenyewe kilichowekwa tumekubaliana wananchi wote wa eneo hili kiwekwe hivyo. Sasa mtu kama hataki kutoa hiyo hela, sasa mimi sielewi ni kwa nini.
Katika pitapita zako nyakati za usiku, unapotoka katika biashara zako usiku, walinzi wapo, huenda umechelewa kufika nyumbani, unapokutana na walinzi, hilo swala unakabiliana nalo vipi?
Kwa binafsi hiyo bado sijakutana nayo, kwamba labda kurudi usiku kukutana na walinzi, lakini sidhani kama mtu kama hana shida yoyote walinzi wanaweza wakamchukulia labda vibaya. Kama ukiwa, inategemea muda wenyewe saa ngapi, sababu huwezi kurudi saa 9, saa 10, saa 8, saa 7 za usiku afu usitoe maelezo ya kujitosheleza, hawezi kuelewa, hawezi kuelewa.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Asante. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Joy TV, huyo niliyekuwa naye ni moja wa mwananchi wa maeneo haya ya Mahenge akiweza kutufahamisha changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo kuhusiana na ulinzi na usalama. Na hapa nitakutana naye tena mwananchi mwingine atakuwa na haya ya kutuambia. Na je, kuhusiana na pesa hizi ambazo mnatoa kwa ajili ya kuweza kuwalipa walinzi, na nimepata kuongea na mjumbe pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, wamesema baadhi ya wananchi wamekuwa ni wazembe, wamekuwa hawatoi hizi fedha. Je, kwa upande wako unalizungumziaje swala hili?
Mi sidhani kama ile jukumu ni kubwa au ni baya, hapana, ila inategemea kwamba je, inatokaje pesa kulipwa mlinzi, inafuata katika vielelezo gani? Ni swala la je, kuna nyumba, baadhi ya nyumba kama unavyoiona hapa ni nyumba hii hapa, lakini nyumba kama nyumba ina walinzi au wapangaji karibia hata watatu, wanne, watano. Je, katika pesa iliyowekwa itoke katika hii nyumba, itoke nyumba hii itolewe nyumba moja ama itoleweje? Hilo ni swala la msingi ya kuangalia vizuri sana. Je, tunafuata sio hii tu, kuna nyingi, baadhi ya nyumba ziko kibao katika mitaa hiyo hapo. Je, inatokaje hiyo pesa? Kwa kila mpangaji atoe hiyo pesa.
Kwa kusema hivyo sasa, je, hiyo pesa ambayo imewekwa shilingi 13,000 ipate kupunguzwa?
Ni vizuri sana ipunguzwe, kwa sababu nikisema kama mimi hapa ni miongoni labda mwa watu ambao wanatoa shilingi 13,000, ila mimi nimeshindwa hata kuitoa 13,000. Yaani at least 2,000 mimi nitatoa binafsi, mimi hapa nitatoa.
Wewe unafikiri hicho kiwango cha shilingi 2,000 kinaweza kukidhi kuweza kuwalipa walinzi, na walinzi wanachukua muda wao wote mwezi mzima kuweza kulinda?
Yaani mpaka unaniona na hizi cheni zangu hapa hizi hapa nafanya kazi, alafu usiku mimi mwenyewe nakaa katika geti langu nje usiku nakaa mpaka saa 8. Hata hao walinzi wanaopita hapa nawaona mimi, nasema hivyo, nawaona wanapita hivi, wanaanza saa 8 ndio wanaingia kazini. Hivyo ninavyosema mimi hapa, hata wenyewe wananijua kama vipi waje hapa niwaeleze, wanapita hivyo. Hiyo pesa ni ndefu sana.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Dada, habari?
Salama za mida.
Nzuri kabisa. Tunajua wewe ni mmoja kati ya wananchi katika maeneo haya ya Mahenge, na zipo changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo kuhusiana na hili swala zima la ulinzi na usalama. Je, kwa upande wako wewe ni changamoto gani ambazo unakutana nazo nyakati za usiku, labda umetokea umechelewa, umekutana na walinzi, ni changamoto gani wewe ambazo unazipata?
Changamoto kubwa kwangu hamna, maana kwenye vikao tunahudhuria vikao, maelekezo tunayopewa kwenye vikao kwamba kukutana na walinzi usiku, swali lao kubwa wanakuuliza unakaa wapi, mjumbe wako ni nani, unakaa nyumba gani. Kwa hiyo ni kujielezea, mimi mjumbe wangu Lusato, nakaa pale kwa Shilima. Kwa hiyo wale walinzi hawezi kukuacha njiani, wanajiridhisha. Kujiridhisha kwao ni hatua moja kwa moja wewe na yeye mpaka nyumbani kwako. Kwa hiyo sijapata shida yoyote kuhusu swala la kuchelewa usiku nipate shida na walinzi, hapana.
Na kwa nyakati kwa kuhusiana na swala zima la pesa, tumesikia kwamba wengine wamekuwa ni wagumu wa kutoa pesa, wengine wakilalamikia kwamba pesa ni kubwa. Wewe kwa upande wako changamoto yako ni ipi sana katika swala la kutoa pesa?
Changamoto ilikuwa ni mwanzoni kabla ya mabadiliko ya sasa hivi, maana mwanzoni waliweka kwa sisi ambao tujajenga wapangaji, Kama wapangaji watoe hela moja wanaotoa wenye nyumba. Kama mara kwanza ilikuwa ni 12,000 wenye nyumba, wapangaji nao kila chumba 12,000. Tukaenda kutoa maombi yetu kwa mjumbe kwamba wengine tumepanga, tunasomesha, tunatoa kodi, tunatoa umeme, maji mwisho wa mwezi, hatutoweza. Kweli walikaa viongozi wakalifikiria, wakachanganua, wakaona hilo linafaa liingizwe kwenye mada yao. Kwa hiyo wakatuweka tena kikao wananchi, ikakubaliana kwamba wapangaji wote na wenye nyumba watoe hela hii moja. Kwa hiyo kwenye kikao walivyokaa ikaonekana hela ya wale walinzi kima chao cha kuwapa kimepungua. Kwa hiyo inabidi iongezwe kama 12,000 iongezwe buku juu ili mradi iwe 13,000 kwa nyumba na kwa wapangaji. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila wengine bado kwao ni kima kirefu, lakini mimi naona wale ambao hawajahudhuria kwenye vikao, maana mnavyoitwa kwenye vikao ni pale mnavyoitwa, inabidi wote muende mkubaliane yes au no. Kwa hiyo wanaoenda kila mtu na maono yake, wanaoenda wanakubali hivi na wasioenda wanafanya hivi. Kwa hiyo sasa si hapo tuelewe tunafanyaje kwa wananchi wote.
Je, unawaambia nini wananchi wenzio wanakutazama sasa hivi wanakusikiliza pia, unawashauri nini kuhusiana na swala zima la kutoa michango na kushirikiana kuhusu swala zima la ulinzi na usalama?
Yaani nawasihi ili jambo sio dogo, maana kwa mimi binafsi yangu nimeibiwa toka mtauni ya mie, nimeibiwa mara 4. Nafunguliwa dirisha, unaloki dirisha, unaibiwa. Lakini toka hii changamoto ya ulinzi ilivyokuja, tunashukuru Mungu tunalala vioo wazi, yaani tunalala tunajiamini. Walinzi masaa 24 mpaka uamke saa 9 usiku unawakuta wanatembea. Kwa hiyo tu tushikamane jamani, jambo hili liendelee, tusiliache.
Kuna jambo jingine je, unapenda kuweza kusema ili viongozi wapate kusikia malalamiko yoyote?
Wahamasishe tu wananchi wahudhurie kwenye vikao, maana kwenye vikao wananchi hawaji, ndio maana msuguano unakuwa ni mwingi sana. Wahamasishe wananchi wawe kwenye vikao, mradi wawe lugha yao yote ile, yani lugha iwe moja, wananchi na viongozi.
Asante sana.
Haya dada, karibu tena.
Asante. Mpendwa mtazamaji wa Joy TV, hao nilikuwa nao wananchi wa maeneo haya ya Mahenge wakiwa na mawili matatu ya kutueleza kuhusiana na changamoto mbalimbali wanazokutana kuhusiana na ulinzi na usalama. Nikiripoti kutoka Makabe, mimi Joy Mkama wa Joy TV.